Naam, bismillahi rahmani rahim. An Abi Hurairata radhiyallahu anhu anna Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam qala aqrabu ma yakun al-abdu min rabbihi wa huwa sajidun fakthiru du'a. Aqrabu ma yakun al-abdu min rabbihi wa huwa sajidun faakthiru du'a. Akhrajahu Muslim. Naam, ahbaba Rasulillah, tafsiri ya hadithi yetu hii ni kama ifuatavyo. An Abi Hurairata radhiyallahu anhu, kutoka kwa Abi Huraira Allah mwenye radhi, anna Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam, kwamba ya hakika mjumbe wa Allah rehma na amani za Allah zimshikie, qal, amesema aqrabu ma yakunu al-abdu min rabbihi, sehemu anapokuwa karibu mja zaidi na Mola wake, wa huwa sajidun, mja huyo ni pale anapokuwa amesujudu. Sehemu ya karibu zaidi ama anakuwa karibu zaidi mja na Mola wake pale anapokuwa amesujudu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema, basi kama ni hivyo, fa akthiru dua, kithirisheni dua, kithirisheni kumuomba Allah tabaraka wa taala. Narudia tafsiri yangu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema sehemu ya karibu zaidi mja kuwa na Mola wake ni pale anapokuwa amesujudu. Anakuwa karibu zaidi mja na Mola wake pale anapokuwa amesujudu akiwa ndani ya swala. Lakini Mtume basi anasema ikiwa ni hivyo, mja anakuwa karibu na Mola wake akiwa amesujudu, basi fa akthiru dua, kithirisheni dua, kithirisheni kumuomba Allah tabaraka wa taala. Akhrajahu Muslim, hadithi hii imepokelewa na Muslim. Ahbaba Rasulillah, mazingatio makubwa ambayo tuwapata katika hadithi hii, kwanza, mja anatakiwa ajipambe na ibada ya swala, kwani swala mtu anaposwali ndo sehemu muhimu ama sehemu husika ya kumwomba mja Allah tabaraka wa taala yale matatizo yake ama shida zake, kwani Allah muda ule ndo anakuwa karibu zaidi na mja wake. Naam, niseme kama ninavyosema siku zote, alkamalu lillah tabaraka wa taala, mkamilifu ni Allah tabaraka wa taala. Nilipokosea ni madhaifu ya elimu yangu, uchache wa elimu yangu, mniwe radhi, mnisamee. Wallahu aalam, Allah yeye ndiye mjuzi zaidi. Ahsantum wa jazakumullahu khaira, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.